Kama si wewe, kama si wewe, kama.
Tulikuwa na ujumbe mzuri sana, tulikuwa na neno zuri limetufundisha, limetusogeza kwa yule ambaye amekuwepo, ameelewa. Kama umeelewa vizuri, ukiendelea kushika vizuri, utaendelea kupiga hatua moja mpaka baada nyingine. Amen. Jamani, Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa nikielezea kuhusu wokovu na faida za wokovu, lakini leo naomba nizungumze kitu kingine, nizungumze kitu kinachoitwa ukombozi wa mwanadamu uliletwa na Yesu Kristo. Amen. Ukombozi wa mwanadamu uliletwa na Yesu Kristo. Amen. Kabla Bwana Yesu hajaja duniani, mwanadamu kulingana na jinsi ambavyo shetani ni adui, alikuwa kwenye mateka. Mwanadamu alikuwa ni mateka ya adui shetani, na kwa sababu hiyo hakuwa na njia nyingine yoyote ya kuweza kujinasua, kujitoa kwenye mateka hayo, kujitoa kwenye shida hiyo, maana yeye tayari ni mateka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mpaka pale Mungu alipoona vema, Mungu alipo huruma yake akaamua kumleta Yesu Kristo. Yesu Kristo akadhihirishwa mbele za wanadamu kama mwanadamu, lakini kwa huruma ya Mungu, ili Mungu aweze kututoa katika mateka hayo, atuondoe huko ili atuweke kwenye utawala mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Unajua sisi wanadamu tuliumbwa kwa mara ya mwisho, tuliumbwa kwa mara ya mwisho, na ndiyo maana Mungu alipopulani kumuumba mwanadamu, anapulani kumuumba mwanadamu kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha thamani. Maana kati ya viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, bado mwanadamu ni kiumbe cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni kiumbe cha thamani, ni tofauti na viumbe vingine. Mungu alipoumba mwanadamu, Mungu aliwekeza vitu vyake kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana alipoumba mwanadamu alianza kuumba kiwiliwili hiki tunachokiona, kikaitwa mwanadamu. Na baada ya kuweka kiwiliwili kikaitwa mwanadamu, bado Mungu akaona sio vema hiki kiwiliwili kikae tu, ingawa kina uwezo wa kupumua, lakini bado Mungu akasema kwamba Biblia anasema akapulizia pumzi ya uhai ndani ya kile kiwiliwili, mwanadamu akawa nafsi hai. Amen. Mungu akamuumba mwanadamu kwa kumpa vitu vya aina mbili. Kwanza moja, akapewa kitu kinachoitwa akili. Akili ni ufahamu, akili ni utambuzi. Amen. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Mungu akaweka kitu kinachoitwa hisia. Mwanadamu anatembea na hisia. Amen. Kitu cha tatu, Mungu akaweka kitu kinachoitwa maamuzi, hiari ya mtu akaweka. Lakini akaona haitoshi, bado mwanadamu akaona mkamilishe kwa kumweka milango mitano ya fahamu. Amen. Mwanadamu akawa na macho, kazi ya macho ni kuona. Akawa na masikio, kazi ya masikio ni kusikia. Akawa na mdomo ama ulimi, kazi yake ni kuonja. Akawa na nini? Na pua, kazi ya pua ni kufanyeje? Kunusa. Akawa na ngozi, kazi yake ni kuhisi. Amen. Mwanadamu akakamilika. Sasa kwa ukamilifu huo na kwa kuwa shetani alifukuzwa kutoka mbinguni, shetani tangu mwanzo hakuwa anaitwa shetani. Shetani ni neno ovu, lina maana ya uovu, ndio maana akaitwa shetani au ibilisi. Amen. Mwanzo kabisa hakuwa anaitwa jina hilo. Kwanza alikuwa mwimbaji, mwongoza sifa kwa Mungu, Lusifa, nyota ya asubuhi. Amen. Hiyo ndio ilikuwa jina lake. Jamani, Yesu asaidie sana.
Yesu atusaidie sana. Baadaye sasa, kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha thamani, mwanadamu akatekwa. Na wakati anatekwa, Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu kwa kumweka katika bustani ya Eden. Pale bustani ya Eden, Mungu akachipusha miti ya aina kuu tatu: mti wa mema na mabaya, mti wa uzima na miti ya kawaida. Mwanadamu akaambiwa miti ya kawaida kula, matunda yote kula, lakini kuna mti mmoja hutakiwi kuugusa, unaitwa mti wa mema na mabaya, usiguse. Sasa kwa kuwa shetani anaielewa thamani ya mwanadamu na anaelewa Mungu amewekeza ndani yake vitu, maana Mungu alipomuumba mwanadamu, alipotuumba sisi, anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Amen. Jamani, Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huo shetani kwa kuwa anajua hali hiyo kwamba ni ya thamani mbele za Mungu, alichokifanya ni kutafuta mbinu mpaka mwanadamu akosee. Akatafuta mbinu. Mbinu iliyotumika ilikuwa ni ya kumuhakikishia mwanadamu kubadili utaratibu uliowekwa na Mungu kwa kutumia saikolojia nyingine, ionekane shetani anachokizungumza ni kweli. Yaani Mungu kama amesema mkila matunda ya mti huo mtakufa, sio kweli, hamufi, maana hata Mungu hafi. Mtajua mema na mabaya, maana hata Mungu anayajua. Mtakuwa na ujuzi, maana hata Mungu ana ujuzi. Mtaishi milele, mtakuwa na maarifa. Kumbe wakati huo Mungu anayazungumza hayo alipokuwa na amemzungumzia Adam, anamupa huo utaratibu. Shetani anaelewa, akafanya mbinu ya kutumia nini? Mnyama mwepesi, nyoka, akaingiza sauti yake humo. Kila siku mama anaenda kuchuma matunda, anakutana na sauti hiyo, ati Mungu amesema mkila matunda hayo mtakufa. Tutakufa. Hamufi, maana hata Mungu hafi. Ndio maana hata mganga wa kienyeji, mganga wa kishezi, unapoenda anakuhakikisha, yani hii dawa utaishi, hakuna shida, huwezi kudhurika. Anakuambia hii hirizi niliyokuwekea utakuwa wewe kila siku unaiangalia, uwe mwangalifu sana. Hivi ukivaa hirizi ukawa mwangalifu kwa ajili ya hirizi hiyo, kati ya wewe na hirizi nani analinda mwingine? Amen. Yaani nani analinda mwingine? Si hirizi. Wewe si ndio unalinda hirizi? Si ndio maana yake? Yaani wewe umepewa masharti kwamba utakuwa unaiangalia, angalia usipoteze. Sasa kati ya hirizi na wewe, nani anataka kuwa anaangalia mwingine? Maana yake wewe ndio unaichunga hirizi. Bwana Yesu asaidie sana. Maana yake hirizi haikuchungi. Amen. Sasa kwa sababu hiyo, kila kienda kuchuma anakutana na sauti. Kila kienda kuchuma anakutana na sauti. Mwisho wa siku mwanadamu akaasi. Wa kwanza Hawa akaasi. Alipoasi akachuma matunda kaifikisha kwa Adamu. Adamu akayatazama na akayajua, akaelewa, yani hapa mama tayari alishacheza mchezo mwingine. Yani hapa akaanza kujadili, maana Mungu ametupatia akili. Akili kaanza kufanya kazi. Hivi ni mwache afe peke yake? Aona mimi nile. Akili kacheza pale. Amen. Akili kacheza pale. Na ndio maana hata malaya akivusha mke wa mtu, sio kwamba na yeye anakuwa huru. Anajua haya ni hapa nikikamatwa hapa. Hey, ngoma imenilalia hapa. Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Maana jamaa mmoja huko kwetu alikuwa anavusha mke wa mtu wa jirani yake, akajua. Alipojua kama akatuma ujumbe, kamwambie jirani yangu tafadhali asikuwa ananiibia mke wangu. Kumbe jamaa akawa anachopoa atanapeleka.
Akagundua, kumbe jamaa hasikii. Sawa, simamtumia ujumbe mara ya kwanza, mara ya pili, hii ya tatu sichezi mbali. Akaenda akatengeneza mkuki. Kule kwetu kuna mikuki mipana wanaita kwa Kiha icumu ni mataba, unakuta ni vipana, utafikiri upanga hapo vina nani mpini wake mrefu na mnene. Akalitengeneza vizuri akaenda kwa muhuzi au wahuzi wa vyuma, kamtengenezea vizuri, akalichonga vizuri, akalinyoa vizuri, likawa kali. Akasema yaani hapa siku nikimkamata tu basi. Akawinda. Na kweli siku ya siku alipoendelea kuwinda, mama alikuwa na tabia hata amedanganya watoto, ninaenda kuchuma mbaazi. Kwa hiyo baba akija mwambie nimeenda kuchuma mbaazi, kumbe mbaazi zinazochumwa ni za aina yake. Hey, amen. Eh, Bwana acha Bwana. Siku ya siku wanasema siku ya kufa nyani miti inafanyaje? Jamaa kaingia bwana, akawakuta, akasema hapa hapa. Akaamua sasa ule mkuki ndio akautengeneza vizuri, akajiandaa sasa, si watu wako pale, akajiandaa, akaenda taratibu taratibu, kama vile anataka kuchoma, akachoma ule mkuki ukapenya kwa mwanaume hapa, ukatokezea huko. Halafu ulipotokezea hapo, mwanamke yeye alinyanyuka pale mbio, akatokea kijiji kingine, wakamwona yuko lakini ana hema, ulimi mpaka huko yuko kwenye underskirt. Wamama wakamvisha nguo, kasema ni huyu si mke wa fulani, jirani yetu huko huko tunalima sehemu moja huyu, sinamtambua huyu, si mama fulani huyu. Wakampa nguo wakampeleka sehemu, yuka na hema, wana ni nini asemi. Yule baba akaanza, jirani yangu, naomba nisamehe hapa mkuki tamani za kuchomoa hapa, kuna shimo hapa limetokelea huko, jamani, yuko damu zinatiririka. Jirani yangu, naomba nisamehe kwa kweli, nisamehe, niache ndugu yangu, ndugu yangu nione. Jamani, mimi nilikwambia sitaki, unanibia kila siku. Akachukua ule mkuki na piga huo hapa, ukatokezea huko. Mwambie mwanamke, mwambie mwanaume mwenzako ambaye hajaokoka, bado wewe. Amen. Amen. Eh, bwana, jamaa kaanguka chini. Wakati ameanguka chini, jamaa akashikilia ule mkuki, akaning'inia pale mpaka akakatika. Baadaye akachomoa mkuki, akapita mtoni, akauosha, akaweka begani, akatembea. Hapa anatembea, anapita huko njiani, anawaambia rafiki zake, kuna kimburu kilikuwa kinanibia kuku, nimeua. Tena kaitwa kimburu. Hujasikia mwanaume malaya anaitwa buzi? Si walikuwa wanasema nalichuna buzi, mpaka unaitwa mbuzi. Mbuzi. Naona hiyo? Jamani, Yesu asaidie sana. Amen. Jamaa kafa kwa sababu hiyo. Sasa Mungu akawa ameweka utaratibu wa kuishi pale, ule utaratibu ukakiukwa. Mungu akaanza kufanya mabadiliko, mabadiliko yakaanza kutokea. Akasema hivi sasa, maana kila jioni jua linazama, kila siku Mungu alikuwa anakuja kwa sauti, Adamu, Adamu, uko wapi? Kila siku anakuja kwa sauti, Adamu, Adamu, uko wapi? Siku hiyo si mambo ameshabadilika. Adamu anaitika, lakini anasema kwanza alianza kujificha. Wakati amejificha, Mungu yeye alishaona tukio lote mwanzo mpaka mwisho. Sasa anamuuliza Adamu, uko wapi? Nimejificha. Kwa nini umejificha? Umekula matunda niliyokukataza usile? Si huyo mwanamke? Nakuuliza wewe, wewe ndio tulikupa majukumu. Nakuuliza wewe, ulikula matunda? Ni huyo mwanamke. Sasa Mungu akasema, sasa ni hivi, utaratibu sasa unabadilika. Nakwambia hivi, ule mti ambao umekula iko hivi, Kwanza, namba moja kabisa, utapata chakula kwa jasho. Jasho litakufumuka mpaka ndio ujue kula. Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nikihubiri mahali fulani, nakuta waumini fulani waliodanganywa na hao wanaojiita mitume na manabii, komboa ardhi, komboa ardhi. Nikamwambia hivi, kama unajua umeombewa kwa kukomboa ardhi na umepewa udongo, nenda ulime. Baada ya kulima, panda, acha kuweka mbolea, acha kupalia, nione kama utakula. Wewe umekonzi ardhi imekombolewa, nione kama utakula. Amen. Ule ni udanganyifu tu ule. Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu asaidie sana. Sema mambo yamebadilika. Utakula kwa jasho, na bado hiyo, hata hiyo haitoshi ya kula kwa jasho, utakufa na utairudia hiyo ardhi. Amen. Adamu, Mungu amemaliza kuongea na Adamu, akaja kwa mama. Mama, na wewe kwa nini umekula matunda? Ni huyo nyoka. Kwa nini umekula matunda? Ni huyo nyoka. Sasa ni hivi, mambo yamebadilika. Moja, tamaa yako yote kwa mwanaume. Utazaliwa mahali ambapo pana hela, unakula kila kitu, utaolewa na mwanaume anayelala kwenye nyumba ya nyasi, utaishi hapo. Na tena hata kulala kwenye nyumba ya nyasi, atakutawala, utatawaliwa. Hiyo ni moja. Mbili, utazaa kwa uchungu. Yaani hata kama leo hii kulingana na mkataba wa wanawake uliosainiwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1984, ndio maana tunakuwa na siku ya mwanamke duniani. Hata kama wanadai haki 50 kwa 50, sijui na ngapi, sawa, hata iwe 100 kwa 100. Nakwambia hivi, hakuna mwanaume atakayebeba mimba badala yako avienda aendelee ng'oa. Amen. Utahenya mwenyewe. Amani Yesu asaidie sana. Nilimuona wakati mke wangu anazaa mtoto wa 4 na watano, wote amewazalia nyumbani. Alikuwa akinituma mimi natambaa tu usiku, naenda kwa mama, mama, mke wangu mambo yamebadilika, njoo. Anakuja namkuta tu yuko kwenye chumba kingine, kiona mama, mara kidogo mimi nimetulia nasikia baadaye, kumbe mambo yamekuwa hivyo. Haleluya! Mambo yakabadilika. Bwana Yesu asaidie sana. Mambo yakabadilika. Amen. Amen. Jamani, Yesu apewe sifa. Mungu alipomupa mabadiliko Adam, akasema michongoma na miiba itamea, taota. Sasa hiyo michongoma na miiba huwezi kuelewa ni vitu gani. Jamani, Yesu atusaidie sana. Mpaka ikaota na mbegu nyingine inaitwa bangi. Mwanadamu akaijua bangi. Mwanadamu wala hajaelekezwa na mtu mwingine kwamba sasa bwana, haya majani kiutaalamu yanaitwa bangi. Ameelekezwa tu na shetani. Jamani, Yesu asaidie sana. Mwanadamu akapata ujuzi wa kwenda kutengeneza aina ya miti fulani anayoijua yeye kwa manuizi, yakatengeneza kitu kinachoitwa uchawi. Mwanadamu akaanza kuchawika mwanadamu mwenzake. Ndio maana we mchawi una roho mbaya, maana inatoka kwa shetani. Maana Yesu asaidie sana. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Kazi ya Yesu aliyokuja kufanya sasa kwa ukombozi wake, maana yake ni kumkomboa sasa mwanadamu, kumtoa kwenye eneo hilo.
Alidhihirishwa ili avunje kazi za shetani. Amen, amen. Ndio maana jana nilikushuhudia nikakwambia, kama kuna mtu aliyekuwa analewa, mimi hakuna aliyelewa kunizidi mimi. Nililewa kweli, nililewa pombe, nililewa. Na majuzi nimekuelezea hivi, kiutaalamu pombe haiwezi kuitwa pombe inapokuwa imekamuliwa kabla ya kuchachuliwa na sumu inayoitwa alcohol. Ile pombe yale yanaitwa maji matamu. Ndio maana kuna tofauti ya divai na mvinyo. Amen. Pombe mtu anapokuwa amepiga yale maji tayari, kwa sababu yale yameshageuzwa na sumu inayoitwa alcohol, ndio maana analewa. Akishalewa, juzi nilikwambia hivi, mlevi akilewa anaweza akakojoa sokoni akifikiri ni msituni. Yaani naona watu kama msitu, kumbe ni sokoni. Jamani, Yesu asaidie sana. Amen. Hiyo ndio kazi ya ulevi, hiyo ni laana. Ujuzi huo shetani akaleta. Ukifika kule kwetu kuna kijiji kimoja kinaitwa Kigondo. Kijiji kile walipokuwa wakiendelea kutengeneza pombe, mpaka leo ni maarufu kwa kutengeneza pombe aina ya gongo. Wanaitengenezea mahali fulani porini. Walishawahi kwenda kukamatwa kama mara 5 hivi na polisi. Kamata na mitambo yao yote wanapeleka. Wanasahaulisha kidogo, baadaye wanarudia eneo hilo hilo. Sasa walipokuwa wakikamua hizo pombe, hiyo pombe aina ya gongo, walipoona haishiki vizuri, wakaenda kutafuta vyoo tepe tepe, wakachanganya ile nani muhogo wa kutengeneza ile pombe, wakachanganya na yale maji, wakatoa grade 1 ambayo mtu akilewa unamkuta binadamu anaelewa hiyo pombe, unakuta hivi nyama hizo zimechongoka yuko hivi, utafikiri Mungu wa ukimwi. Tena na mdomo unababuka kabisa na kuwa mwekundu. Akiamka asubuhi ni kupiga maji, maglasi ya maji. Na ile pombe baada ya kuona imeshika vizuri, wakaibadilisha jina, badala ya kuitwa aina ya gongo au gongo ya aina yake, wakaibadilisha jina, lile jina likaitwa kwa jina la Kiha, wakaita Injindi. Jamani, Yesu asaidie sana. Yaani maana yake mtu amekunywa pombe iliyochanganywa na nini? Na maji. Ndio Injindi. Wakikutana mtu yuka na yumba yumba, arahati Injindi. Amen. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Shetani akawapa ujuzi wanadamu, wakagundua pombe, wakagundua bangi, wakagundua hata tumbaku inayoona watu wanavuta. Juzi nilisema hivi, tumbaku ina aina kuu tatu. Kuna ugoro watu wanavuta, si sawa? Si ugoro upo wanavuta. Hapo kuna tumbaku inaitwa mshasha, sawa? Ile ya kusokota ile. Halafu kuna sigara. Nikawasema hivi, sigara ina majina mangapi? Mawili. Moja kwanza ni jina la Kiha, sigara. Sasa mtu akikwambia yeye sigara, maana yake ni sababu kwambia ubaki. Yaani kwa Kiswahili baki sigara. Amen. Amen. Lakini ile sigara hii nyingine ya kutengeneza kiwandani bado ina neno limeandikwa caution, yani onyo. Si sawa? Onyo. Uvutaji wa sigara unahatarisha nini? Afya yako. Si ndivyo wameandika kwenye mabango? Hiyo ni Wizara ya Afya hiyo. Jamani, Yesu asaidie sana. Lakini sikiliza, kwa kuwa mwanadamu ambaye hajakombolewa yuko Wizara ya Afya, anafanya kazi kwenye Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya ndio wameandika hilo tangazo. Utakuta wavuta sigara kizima na washa nyingine, maana hajakombolewa. Si sawa? Si mtumwa, si mateka. Amen. Nikasema sigara ile ni maneno, ni herufi ngapi? 6. S I G A R A, si ndio sigara hiyo? Ambayo nisema S Inasimama badala ya shetani. I ingia, C kandamiza, A angamiza, R roho, A ya mwisho afe. Amen. Hicho ndicho kirefu cha neno sigara. Ndio maana wakaandika uvutaji wa sigara unahatarisha nini? Afya yako. Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu alipokuja, alipotokea, kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kurudisha hali ya utakatifu ya mwanadamu iliyopotea katika bustani ya Eden. Hiyo ndio ilikuwa hali ya kwanza. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kurudisha utakatifu, hali ya utakatifu iliyopotea. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Alirudisha hali ya utakatifu iliyopotea katika bustani ya Eden, mwanadamu ili awe mtakatifu. Sikiliza, tatizo tunafika mahala tunadanganywa kwenye dini zetu. Oh, unajua hakuna mtakatifu anayeweza kuwa mtakatifu akiwa duniani. Nataka nikuambie hivi, hayo ni mawazo yako. Yaani kama sio hali ya utakatifu, hayo ni mawazo yako. Tusikilize Biblia inasemaje, ndio itoe majibu. Si sawa? Si sawa? Hebu nisomee Mambo ya Walawi sura 19 mstari wa kwanza na wa pili. Tuanze tu kwenye vitabu vya Torati.
Bwana akanena na Musa,
Bwana akanena na Musa. Naomba niulize mkutano, kwa wale wanaosikiliza Biblia, kwa wale wanaoelewa Biblia inasemaje. Hivi Musa alikuwa mwanadamu, alikuwa malaika? Musa alikuwa mwanadamu, alikuwa malaika? Mwanadamu aliyeishi mbinguni, duniani. Sasa Mungu anasemaje sasa? Alipomwambia Musa, alimwambia nini?
Akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli,
Akamwambia, nena na mkutano wote wa Waisraeli, wa taifa la Israeli. Taifa la Israeli wakati huo Mungu anamwambia Musa aseme nao, walikuwa mbinguni, wako duniani. Si ni sawa?
Uambie, mtakuwa watakatifu,
Uwaambie sasa, mtakuwa nini? Mtakuwa nini? Watakatifu kama,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hivi mtu akisema hakuna watakatifu duniani, wewe unamwelewaje? Unamwelewaje huyo anayesema hakuna mtakatifu? Jamani, Yesu asaidie sana. Hivi mimi Bisangwa nilikuwa nalewa gongo mpaka naenda najibiringita kama tairi mpaka nyumbani. Leo nimeokoka mpaka na Mungu amenipa na mke mzuri anayenipenda, amenipa na watoto, mtoto mwingine naoa, mwingine mwaka kesho ataoa. Yaani mimi niseme hakuna mtakatifu duniani? Yaani wewe ukizungumza hayo na kuelewa ni kuku aliyechelewa. Amen. Ngoja Biblia iendelee kusema. Zaburi 16 mstari wa 3 inasema, Zaburi ya 16 mstari wa 3. Ndio.
Watakatifu waliopo duniani,
Watakatifu walioko mbinguni,
duniani,
sio walioko mbinguni.
Hapana,
Wapi?
duniani, ndio walio bora.
Anasema kumbe ndio walio. Nataka niulize mkutano, hivi penye bora kuna kosa feki? Penye vitu bora feki vinakosa? Ukisikia mtu anakwambia hakuna mtakatifu duniani, mwambie feki wewe. Wewe si feki tu. Amen. Mimi watu wakutana wale bwana Bisangwa bwana, hakuna mtakatifu, namwambia wewe si feki. Wewe ni feki tu. Jamani, Yesu asaidie sana. Amen. Amen. Mungu anasema, bi yake anasema,
hao ndio niliopendezwa nao.
Hao ndio anaopendezwa nao. Jamani, Yesu asaidie sana. Kwa kazi ya Yesu ilikuwa ni kurudisha hali ya utakatifu iliyopotea katika bustani ya Eden, akairudisha kwa njia ya kufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatakaswa, tukasafishwa, Dhambi zikasafishwa, tukavikwa utukufu, tukawa safi, tukawa watakatifu. Paulo anasema ndiyo maana na watoto wenu ni watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, dada yetu ametuimbia wimbo asubuhi wa thamani ya mwanadamu. Kasema jioni wewe ni wa thamani. Yaani amenikumbusha ba. Unajua mimi hata mimi baada ya kuwa nimetakaswa na Bwana na Bwana ameniita nimtumikie, kabla sijaanza kuhubiri nilikuwa nikijiuliza, hivi Bisangwa naweza nikazungumza kitu gani mbele za watu, utasema nini? Si sawa? Maana wakati mwingine unaweza ukaingia unaona huyo naye anataka kuzungumza kitu gani? Si sawa? Lakini sikiliza, nikiwa niko Kibondo mjini, nina mkutano pale wa Pasaka, nikahubiri nikiwa na mama na mke wangu pale Kibondo mjini. Kuna guest moja inaitwa Sankere Guest. Sankere Guest, no, Sankere Hotel ina ghorofa moja pale, walikuwa wametuweka mle, wanakuja wanatuchukua na taxi, wanatupeleka kanisani, tunatoa huduma, baadaye wanaturudisha pale, tuna enjoy pale, tunafurahia utakaso wa Bwana, tunafurahia uweza wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nikahubiri pale, nikahubiri pale. Kumbe alikuwepo dada mmoja, binti mmoja alikuwa na matatizo makubwa. Tena huyo binti anazaliwa na askari, baba yake ni askari, staff sergeant wa JW, yaani mwenye vita na mwenge. Alikuwa anafanya kazi kwenye kambi ya JKT Kanembwa, ila anaishi mjini. Mke wake kahudhuria ule mkutano, akawa anamleta yule binti. Binti alikuwa kidato cha pili, alikuwa na ugonjwa wa ajabu ambao yani haueleweki eleweki. Piga maombi pale, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mtoto akafunguliwa. Amen. Mama akafika anamwambia mume wake. Mume wake alikuwa ameshaenda kwa waganga, waganga na waganguzi wengi walishakula hela. Tunajua mishahara ya wanajeshi kwanza waitangazwe hata serikali ile ni kimya kimya tu, wala sio wenye nchi. Amen. Sasa ameshagharimiwa vitu vingi, mpaka anasema baba, mtoto amepona, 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 ndio amepona, amepona mtoto. Amekuwaje? Nimempeleka kwenye mkutano, ameombewa. Baada ya kuombewa amefunguliwa. Nilikuwa kila siku nampeleka, amefunguliwa. Mhubiri anatoka wapi? Anasema ni Kasulu. Tena mlemavu mmoja. Na mimi Jumapili kaamua nije. Hey. Alipokuja mchungaji wa pale ni pale misheni Kibondo mjini. Mchungaji wa pale akaninongoneza, tumekaa naye, akasema unamuona yule mama aliyeingia, mume wake ni yule pale amevaa shati jeupe yule pale. Ni askari kweli, ana vita tuna mwenge. Akasema sawa. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Zamu yangu ya kuhubiri imefika, nimehubiri. Baada ya hapo nikasema tusimame tuabudu. Tukaabudu. Kabla ya hapo, baada ya kumaliza kuabudu, nikasema sasa kuna watu mna mahitaji mbalimbali, tunahitaji tumwambie Bwana, tumwambie huyu Yesu ambaye alizikwa akafufuka. Maaskari wakajifanya wanalinda, lakini akanyanyuka, mwanaume wa wanaume, wakadondoka chini, wakawa kama wafu. Yeye jamaa akapenya, kaondoka. Amen. Huyo ndiye ambaye atawaponya, ambaye atawasaidia. Nikasema wale ambao wanahitaji Yesu afufuke katika maisha yao watangulie mbele. Yule askari akatembea kiaskari kabisa, tayari zawahi mbele, akasimama hapo mbele akatulia. Wengine wakaongezeka, wakaongezeka. Nikasema sasa nahitaji waongoze sala ya toba. Nikaanza kuwaongoza sala ya toba. Sasa unajua wanajeshi wamezoea vitu vya amri amri. Wakati mimi namwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi. Nikisema nisamehe dhambi, anaongeza na maneno mengine, nisamehe dhambi tena nyingi sana. Pigia Yesu makofi mwanaume, aume. Haleluya!
Tukiwa tumetulia na mke wangu kwenye chumba cha ile hoteli, tumebadilisha pale, nikamwambia kumbe baba, aise Yesu ni wa ajabu. Hivi nimeamurisha stafu Sunday. Namwambia nifuata na nifuata, wakati hata ukuruti sina, lakini namwambia sema na sema. Aise, huyu Yesu ni mwanaume kweli. Haleluya! Mama alipo dada yetu alipoimba kwamba usijidharau na thamani, nikaikumbuka hiyo, nikasema kuna Bisangwa lina thamani, mpaka nimemwamurisha stafu Sunday, sema maneno yanasema ya. Haleluya! Asha Bwana, kwa Yesu ni raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaja kurudisha hali ya utakatifu. Amen. Cha pili, Yesu akaleta amani kwa wanadamu watakaomwamini, amani ya kweli, amani ya kweli. Amen, amani ya kweli. Unaona, mtu mwingine anaweza akasumbuliwa na mke mpaka kaamua kuoa mke mwingine. Tatizo, huyu mama anayemsumbua huyu mwanaume hajaokoka, hana mwanaume wa wanaume Yesu ambaye alileta amani ya kweli, hana. Na usipookolewa, maana yake zile tabia alizokuwa nazo mama yako au alizonazo mama yako, hizo ndizo unaondoka nazo mpaka kwa mume wako. Ndiyo maana we mama ni msumbufu, maana hujaokoka. Ndio maana na vitabia vile vile vya mama yako. Amen. Ndio maana tabia hizo, yaani uli uhakiki ninachokisema kama ni kweli. Ezekieli 16:44. Amen.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali
Tazama, tazama, kila mtu atakayetumia mithali
atatumia mithali hii
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema,
kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake. Amen.
Ndio maana unakuta wanaume wengine tuko nao kanisani kila siku ni kusuluhisha ndoa. Mchungaji, mimi mke wangu mama fulani. Unahangaika bure. Uliza historia ya mama mkwe, utapata majibu. Amen. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Unasumbuka bure. Hata kama ni baba ndivyo hivyo, ni mwanaume anakusumbua, uliza historia ya baba mkwe. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Amen. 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 Kwa mfano, wanaangalia watoto wangu. Mimi nina mabinti wawili. Mbinti mmoja alikuwa anasali kwa mchungaji wangu hapa, kwa mchungaji Geoffrey pale Bonde la Baraka, alikuwa anasali pale, na mchungaji alikuwa anamwambia usiende, pita hapa kwanza. Napita pale, mweka kwenye gari na mleta kanisani. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Wale watoto wangu ni mabinti wawili, wameiga tabia ya mama yao, maana wanaona jinsi mama yao anavyonitendea. Ndiyo maana wanawake wengine kwa kuwa hawajaokoka na kwa kuwa hamjabadilika, Yesu hutamruhusu akaleta amani kwenye maisha yako. Sikiliza, hata kama ni kumpa maji mume wako, unamkabidhi maji, umesimama. Hata chakula ukiivisha, unatuma mtoto wako, binti yako, kakaribishe baba yako, kama vile baba yako au mume wako alioa yule binti yako wakati yeye alikuoa wewe, na natakiwa binti aangalie kwako, aige kwako. Unafanya hivyo kwa sababu ni tabia aliyokuwa nayo mama yako. Amen, amen. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Yesu akaleta amani ya kweli, akaleta amani ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen. Ndio maana nasema Injili ya Yohana 14 27. Ndio maana amani na waachieni,
Amani yangu nawapa,
amani yangu nawapa,
niwapavyo mimi,
niwapavyo mimi,
sivyo kama ulimwengu utoavyo.
sio kama ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike. Amen.
Amen. Ishia tu hapo.
Amen.
Amani yangu nawapa, amani yangu nawachieni. Ninavyotoa mimi sio kama ulimwengu unavyotoa. Kuna amani ya kupatanishwa, inaweza ikadumu kwa wiki, kwa mwezi, miezi mitatu, wanandoa wanarudia yale yale, mpaka mwanamke anafika mahali anasema, mimi nataka nikwambie, hata hapa nimetayarishwa na watoto, nataka naweza nikajiondokea, maana amani haipo. Bwana wa amani hayupo. Amen. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Jana nilisema hivi, amani kiwepo, amani kiwepo. Nataka nikwambie hivi, hata ukitoka safari huwezi kuuliza watoto wako wapi. Mimi nishakwambia hivi, mimi siulizi mtoto yuko wapi. Cha kwanza nauliza mama yuko wapi, yule ndio wa kwangu. Mimi naelewa watoto ni wageni waliokuja kututembelea. Hawa wa kiume wataenda vyuoni huko kama watasoma, wakimaliza wataajiriwa, wataenda mbali, wakienda mbali watajenga huko, watahama nyumbani kwetu. Wakike wataolewa, wataondoka, mnabaki watu wangapi? Kama mlivyoanza. Bahati yenu mbaya, muwe hamuna amani. Mwanaume tapika na mke tapika. Jamani, Yesu atusaidie sana. Amen. Utakuta watu wanajipikia. Kila mtu anajipikia kwa sababu amani haipo. Jamani, Yesu asaidie sana. Ndio maana unaona mtu mwingine kwa vile naona eti nitafute amani, angalau nione kama naweza nikawa na amani. Anajaribu kukusanya wanawake, anakusanya wanawake. Hivi ukikusanya wanawake, hata kama utakuwa na wanne watano, nataka nikuulize, hivi wanawake wanne watano unawapelekaje kwanza surprise? Yaani wakiwa wanne unawapelekaje? Au wakiwa watano? Jamani, Yesu asaidie sana. Kuna namna unavyoweza kuwapeleka waimbaji wetu, wageni wetu wa kutoka Dar. Kuna aliye na mke wake, kuna aliye kuja kuimba na mke wake. Njoo. Acha. Jamani, wapigieni makofi. Kwanza wanafanana. Wana hongera sana bwana. Hongera sana bwana. Kwanza wanafanana. Mpeni mkoba huyu mama. Mpeni mkoba, mpeni kamkoba. Wahi haraka. Nataka nikuonyeshe tu namna watu watakavyopelekana surprise. Amen. Jamani, Yesu apewe sifa. Sasa amempa kadogo, nataka kale kakuvaa kabisa hapa hapa begani hapa, vae hapa begani hapa. Kumbe kana mkanda wake safi. Safi, ameshavaa tayari. Asante. Sasa njoo msogee hapa sasa. Msogeeni hapa sasa. Simameni hivyo hivyo kiitifaki. Simameni hapa muangalie huko. Sasa ni wakati wa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi. Anahitaji mpeleke surprise madukani, tafute vitu si sawa vikali vya Krismasi. Sasa mshike mkono mpeleke huko. Sasa mnatembea taratibu, pole pole. Wanapendeza hawapendezi? Amen. Piga Yesu makofi. Amen, amen. Asante. Haya, kwenye kwaya ya msimamo naomba mwanamume mmoja. Wako yuko wapi? Hajafika. Haya, kwenye kwaya ya msimamo naomba wanawake. Simama tu hapo. Naomba wanawake au hata kama ni mabinti, njoo wanne. Haya, njoo simame hapa bwana. Si mwanaume simama hapa. Mwanaume simama hapa. Sasa nyie wawili huku, wengine wawili huku. Haya, sasa huyu Ni baba mwenye wake wanne. Baba mwenye wake wangapi? Anataka wapeleke surprise, si sawa? Sasa tuangalie na wapelekaje. Hey, amen. Amen. Haya, sasa kuna wawili watabaki ni spare tairi, sawa? Wa kulia wa mwisho na wa kushoto, huyu wa mwisho. Huyu unayemfuata mme, shika mkono wake wa kushoto, na wewe unayemfuata hapo, shika wa kulia. Sasa hapa maana yake hao wengine hawezi kushika wake zao, wanawake wenzao, kwa sababu wao mume wao tayari alishashikwa, si sawa? Sasa hapa ndio nawapeleka surprise sasa, si sawa? Tembeni sasa taratibu, au anawapeleka surprise, nendeni polepole. Sasa naomba sasa ninyi wawili wawili kwamba mmebaki, nawaambia mnaenda wote, mfuateni wote. Yaani ninyi hata kama hamjamshika, nendeni na yeye. Hawa wawili ndio wamemshika, na ninyi nendeni, si sawa? Haya, sasa tembeni wote. Sasa naomba niwaulize wale wa kwanza na huyu hapa, nani anaonekana kama anapelekwa mahabusu? Amen. Bwana Yesu atusaidie sana, atusaidie sana. Amen. Unaona hiyo kasheshe hiyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio tatizo analotembea nalo mwanaume aliye na mke zaidi ya moja. Hizo zote ni roho mbaya, roho za fatilizi. Sasa sikiliza, napokwenda mwishoni hapa, Yesu kitu kingine alichokuja kufanya ni kumtoa mwanadamu, kumtoa katika giza na laana ya kifamilia na ukoo. Amen. Huwa kuna laana za familia na ukoo. Jamani, Yesu asaidie sana. Amen. Sikiliza, taanza kukuambia kitu cha kwanza. Laana ya kwanza ni uvivu. Vivu. Ukimwona mtu ni mvivu, hafanyi kazi, hiyo ni laana. Laana hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ni laana hiyo. Uvivu, laana. Unakuwaje mvivu? Kazi ni kushinda kijiweni. Mwanaume kijiweni, mabinti kushinda wanatembea huko mitaani huko. Eti anasugua kisigino kwenye jiwe kiwe cheupe. Ila akipita huko vijana wamuone. Una bahati mbaya. Kijana mwanaume una hapa zao la biashara hapa ni zao gani hapa? Ni zao gani hapa? Hivi hakuna watu ambao mwaka utaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu bila kulima tangawizi? Hawapo. Na unakufa masikini wakati zao la biashara lipo. Unakufaje masikini? Unalalaje kwenye nyumba ambayo hajapigwa lipu? Yaani panya wakipita kule juu, udongo shwa kwenye kitanda. Hapo unashika shuka unainua hivi. Ndio unajua kulala. Unalalaje kwenye nyumba za namna hii? Mabegi ya watu, nashona viatu vya watu. Maana mimi ndio kazi yangu. Ajabu. Unalala kwenye nyumba ambayo haijapigwa hata lipu. Wakati mwingine ya nyasi. Uvivu, laana. Mwisho unakuwa mwizi. Mwisho unarithi uchawi wa baba yako. Kazi ni kuonea watu wivu, na wivu nayo ni laana. Ni laana yenye kuleta vitu hivi. Yaani wivu ni roho ya laana yenye kuleta vitu vikuu vitatu. Moja, unaletewa roho ya umaskini, inatokana na laana. Hiyo ni moja. Mbili, unaletewa roho ya uuaji, unakuwa muuaji na unaua kwa sababu wa kwanza kuua ni Kaini. Kaini alimuonea wivu mdogo wake.
Akamnyonga, akafa. Habili akafa. Wivu. Mtu anajipigia kazi, anahangaika, anajijengea kanyumba, unaanza kumsagia meno. Kameanza kulinga kwa sababu sijui kamejenga, sijui kamefanya, anahangaika, unamuona hivi hivi. Vipi wewe? Amen. Yaani kilimo kizuri kiko hapa cha biashara, unakufa maskini. Vipi huo? Haleluya! Laana, vivu, laana. Halafu hiyo laana, hiyo uvivu kisha zalisha roho ya umasikini, inazalisha na roho nyingine inayoitwa uchoyo. Choyo, mtu anakuwa mchoyo, laana hiyo. Amani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Amen. Amen. Unaona huyu mchungaji wangu Jofu, Mungu ambariki sana kabisa. Jana niliwaambia, aliniombea na akalia machozi, lakini Bwana akatiririsha baraka. Yesu apewe sifa. Amen. Kabisa kabisa. Roho ya uchoyo inaingia, unakuwa mchoyo. Ndio maana wanawake wengine unaweza ukakuta akitembelewa na watu waliotoka upande wa mume wake anakuwa mweusi kuliko hata lami ya Kenya. Mweusi. Jamani, Yesu asaidie sana. Unaona huyu mchungaji wangu Jofu, watoto wengi wamekaa kwake, wengi amewatunza tu, hata hawajampa chochote wala nini, lakini wanaishi, wanakula, wanalala, mpaka wengine ameozesha, wameolewa, wanatoka kwake. Na mimi mke wangu ametunza wanne, mpaka leo yupo nyumbani, binti ambaye tunamtunza. Baba yake ni rafiki yangu tu, hatuna uhusiano wowote tena, anatoka mbali ya Amoni. Kitu tumemtunza, tumetunza wanne. Wa kwanza amekaa miaka 6, wa pili amekaa miaka 2, wa tatu amekaa mwaka, huyo na yeye ana mwaka tangu amefika. Wanaishi tu, mama anawatunza kama watoto wa nyumbani. Na wewe jiulize, umetunza wangapi? Amen, amen. Roho ya uchoyo, roho ya uchoyo, roho ya uchoyo mbaya mbaya mno. Mali Yesu asaidie sana. Inaleta balaa, badala ya baraka ni balaa. Mali Yesu asaidie sana. Amen, amen. Leta balaa hiyo, roho ya uchoyo. Bwana Yesu asaidie sana. Na roho hiyo ya uchoyo itakusababisha wewe uhukumiwe, kwa sababu una roho mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Amen. Hey. Acha kabisa. Mchungaji wangu Jofu akanialika kwenda kuhubiri mkutano kwake. Kahubiri kweli pale, kafundisha mwaka 2015 tarehe 4 mpaka tarehe 11, bado kumbukumbu ipo, sijasahau. Jamani, Yesu asifiwe. Na kwa sababu kanisa, unajua sisi tunaelewa kwenye kanuni, kiongozi ulivyo na ndivyo alivyo walivyo washirika wako. Yaani wewe mwenyewe kama ni mchoyo, tegemea na unaoongoza wachoyo. Yaani wewe mwenyewe kama ni mchoyo kwenye familia, tegemea na watoto utakaowazaa wachoyo. Yaani hiyo ni roho tu inatembea. Jamani, Yesu asaidie sana. Hey, mimi nilishakutana na watu wa maajabu wa maajabu wengi, watumishi tu wengi, lakini huko nisiende huko. Jamani, nazungumza kuhusu roho ya uchoyo, lakini nikwambie mchungaji wangu Jofu, kila nilipokuwa nikitaka nikimwandikia message naenda kuhubiri mahali fulani, hizo siku alikuwa akiniuliza unaenda wapi, ananiuliza nauli yake shilingi ngapi, namwambia shilingi kadhaa, yaani muda wa dakika ngapi, message imeshasoma.
Naenda natoa hela, nachukua nauli, halafu nyingine namwachia mama, naondoka. Nasema mama, hapa niko natembea kwenye baraka ya mchungaji Joseph. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nilipofika kwake nimehubiri, nimehubiri. Yaani mimi mawazo yangu nimeenda na adventure. Nimeenda na adventure. Mara tumefika Itigi pale Singida, katikati ya Manyoni na Itigi. Ile adventure ikaharibika. Tukatulia pale usiku saa 5. Tukalala pale. Hatukulala pale. Wakawa wameleta basi lingine wakafaulisha. Mimi nikafika jioni saa 10 Dar es Salaam. Wakati huo stendi bado iko Ubungo. Nikampigia simu mchungaji, mchungaji nimeshafika. Akasema tulia hapo hapo. Sasa naona watu wanakuja. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Na walishaniambia bwana, kule kuwa kuna vibaka. Kasimu kangu haka yarata kaye kanyakua hapa tunaenda naye. Nikakashikilia hivi kwa nguvu. Na yeye kanyakua hapa. Hao naondoka naye hapa. Nikakashika kwa nguvu nikapiga. Huko hapo tulia akakuja kuchukua. Kaona gari inafika akashuka, kumbe ndio hii. Wakanichukua nikaenda. Nimetulia, nimehubiri siku ya Jumapili, baada ya kupumzika Jumamosi, Jumapili tukaenda mpaka Jumamosi. Jumamosi akanitembeza mjini mle. Kanitembeza maeneo mengi, baadaye tukarudi. Tuliporudi akasema, akanitembeza mle baadaye akafika akasema kesho usimamie harambee. Nikasimamia ile harambee. Yaani mimi niko najiuliza kwamba huku hivi tarudia kuchoka tena. Maana uchovu na uelewa, nimechoka kweli. Kutoka Kasulu mpaka Dar ni kilomita nyingi. Mali Yesu asaidie sana. Amen. Nikatulia pale. Sasa wakati tumemaliza ile, hatujamaliza ile Jumapili hiyo harambee ile, nyuma yake Jumamosi, baada ya kuwa wametoka kunitembeza mle, niko kesi pale nimepumzika, tuko tunaongea naye, akachomoa tiketi akanikabidhi, akasema Bisangwa, utasafiri, usiwe na wasiwasi, utaondoka. Naondoka, akanikabidhi tiketi. Sasa ile tiketi mimi nikaiangalia, hii ni tiketi, unalipa tiketi, hii ni tiketi. Nikaiangalia vizuri, bahati nzuri ina upako, bado ninayo, sijaipoteza, ninayo. Amen. Hii hapa, ngoja nikuonyeshe, sijaipoteza, ipo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Ipo. Akanikabidhi, si hii hapa. Jamani, Yesu asifiwe, hii hapa. So unaiona wewe ukikabidhiwa hii unaweza kusema ni tiketi. Hii hapa, si picha tunaziona. Sasa baada ya kuwa nimeisoma na nimeandikwa kwa kompyuta, naona hapa juu imeandikwa Air Tanzania, nikasema nikasituka. Hivi kesho napita mawinguni. Haleluya! Nikasema mape, yaani mchungaji kidogo aona ninalipuka kwa Roho Mtakatifu nijazwe. Nikajikaza, nikajikaza, alipoondoka nikabaki na mshukuru Mungu. Nikasema Yesu asante, Yesu asante. Hapo nikaimba wimbo wa Rose Muhando, naona kama mawingu. Haleluya! Waliokombolewa hawana laana ya uchoyo. Waliookoka hawana laana ya uchoyo. Waliokoka ni watakatifu. Waliokoka wako salama, hawana laana yoyote. Ukiona una laana, maana yake una bahati mbaya. Kwa nini uishi na laana? Kwa nini utembee na laana? Toka katika laana hiyo, mwamini Bwana Yesu ili uweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwenye laana hiyo. Shetani amejaa laana. Kuna roho ya laana inasumbua watu na tesa watu. Ndio maana naona watu wanaugua, ndio maana naona watu wanakuwa vichaa, ndio maana naona watu wanakuwa wavivu, ndio maana naona watu ni wachawi. Laana, watu wanakuwa malaya, laana, watu wanaoa wake wengi, laana. Yesu amekuja kukukomboa. Simama juu.